Nataka nisaidie jamii ya wana wa Mungu kuwa na uwezo wa ama kujipigania ama kujitetea ama wao wenyewe kuingia kwenye kulitendea kazi neno. Bahati mbaya sana siku za leo tumekuwa na Ukristo tegemezi sana. Hata kwenye yale ambayo ilikuwa wajibu wetu tufanye, tunatamani tungefanyiwa. Ni kama tunafanana na wale watoto wa ndege wale wanaitwa sijui makinda sijui vitu gani vile vidogo ambavyo mama yao atafanya mchakato wa kile chakula kukisaga, alafu wao wapewe wameze tu. Labda hujakutana na Wakristo ambao hata kuomba siku za leo hawawezi, badala yake wako tayari kutoa fedha kwa ajili ya mtu anayewaombea. Na wakati fulani huwa ninafuatilia vipindi fulani vya redioni hasa usiku. Kuna Wakristo wanasikiliza yale maombezi yanayofanywa na wachungaji ule usiku. Alafu utasikia mtu anasema, anatuma message za kutaka aombewe pale. Kama sasa hapa niko na watoto wangu, ndio tunataka tupumzike, kwa hiyo mchungaji naomba utuombee. Yaani maombi yake ile alale anasubiri kutoka redioni mchungaji fulani aombe. Na sasa shetani ameitumia zaidi hiyo, kwake ni fursa. Lakini pia watumishi matapeli wameitumia zaidi hiyo, kwa sababu kama unaweza kumlipa mtu ni sawa. Nayo ni kazi kama kazi zingine. Wewe si hutaki kuomba na unataka kumpa kazi mtu mwingine aombe kwa ajili yako, na yeye sasa anakutoza fedha, sema utanitumia kiasi fulani, na watu wanatoa fedha. Unashangaa sana kama maombi yamekuwa mzigo kiasi hicho kwa kanisa, mpaka wako tayari kulipa fedha baadhi ya watu ili waombe kwa ajili ya maisha yao. Na hata wengine wanasema wako busy sana kwa ajili ya majukumu, shughuli zao zimewafanya wakose muda. Kwa hiyo wako tayari kuwalipa baadhi ya watu fedha ili wale watu wawabebe kwenye maombi yao. Ni moja ya kufilisika sana. Kati ya wajibu ambao hupaswi kabisa kukosea muda ni pamoja na maombi. Yaani fanya ufanyavyo, lakini usikose muda wa maombi. Sasa kama kuna kitu kikubwa sana ambacho nitakusaidia nacho ni kuamsha ari yako ya kuomba, lakini na kukuweka kwenye viwango hivyo kuwa Mkristo anayeweza kuomba. Hii itakusaidia sana, kwa sababu vitu vingi vinavyohusu maisha yako of course vinahitaji kuomba. Maisha yako yanahitaji kubebwa na maombi, sio ya mtu mwingine, maombi yako binafsi. Kwa hiyo ndio maana unaona naweza kufundisha alafu baadaye tukapata muda wa kuomba na kupa ufahamu kwanza, then tunaanza kuomba kwenye kile ambacho tumejifunza. Kwa hiyo jiandae sasa, nitakuwa na dakika chache za kufundisha, lakini tutakuwa pia na dakika kadhaa za kuomba kwenye mgongo wa kile ambacho tunajifunza. Ambia jirani yako jiandae kwa ajili ya maombi baada ya mafundisho. Kama kuna kitu ambacho kwangu huwa natamani ni kuyaona matokeo yaliyotokana na maombi yako binafsi. Yaani umeomba alafu unasema haya ndio matunda ya yale maombi niliyoyaomba. Inakuwa baraka zaidi kuliko kuonyesha matunda yaliyotokana sio na maombi yako, yaliyotokana na maombi ya watu wengine. Lakini nataka nikusaidie fike mahali uonyeshe matunda yanayotokana na wewe mwenyewe kuomba. Amen, amen. Jamani, amen, amen. Wangapi wako tayari kwa hiyo sasa? Tunaendelea. Leo nataka niendelee kidogo. Jana tulikuwa na kile kipengele chetu kinachohusiana na nguvu ya agano katika damu, nguvu ya agano, hasa agano la damu, hasa agano la damu, agano la damu. Aha. Tulikuwa na hicho kipengele jana, tulitembea nacho, nguvu iliyomo kwenye agano Agano la damu. Tutaendeleza kipengele hicho. Tutaendeleza kipengele hicho, lakini kwenye muendelezo wetu andika tumepewa damu. Tumepatiwa damu. Kati ya vitu ambavyo Mungu ametupatia ni pamoja na damu. Kati ya vitu ambavyo Mungu ametupatia ni pamoja na damu. Ni pamoja na damu. Kati ya vitu ambavyo Mungu ametuachia ni pamoja na damu. Tumepewa damu, andika hivyo, tumepewa damu. Nitataka nikuunganishe na pale tulipoishia jana. Nitataka nikuunganishe pale tulipoishia jana, safari yetu ianzie pale. Lakini hebu tusome ile andiko kwanza. Tusome hilo andiko kwanza. Kitabu kile cha Walawi, kitabu cha Walawi sura ya 17. Walawi sura ya 17. Naomba tusome hilo andiko, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari ule wa 11. Mambo ya Walawi sura ya 17 na mstari wa 11. Tuanzie hapo. Msomaji wangu yuko wapi leo? Naomba tafadhali mpatieni mic. Msomaji apewe mic. Mtu anayeweza kutusaidia kusoma vizuri na kwa haraka. Mtu anayeweza kutusaidia kusoma vizuri na kwa haraka. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 17 na ule mstari wa 11. Naomba irudi basi huku, kama huko naona watu wanaikataa mic. Sijajua ni kwa nini sasa.
Mambo ya Walawi 17:11.
Ndio.
Biblia inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu.
Rudia tena tafadhali.
Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu.
Sio huu. Wewe ni Muhaya. Huu. U. Hebu sema u.
U.
Sema huu.
Hu.
Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu.
Nataka urudie tena hicho kipengele tafadhali rafiki.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu.
Hebu tusome pamoja hicho kipengele, wote kwa pamoja tusome. 1, 2, 3.
Kwa kuwa uhai u katika hiyo damu.
Turudie tena. Na ukiendelea kusoma sasa, anasema hii ndio sababu nimewazuia msile damu, msile damu. Hii ndio maana nimetoa agizo kwamba watu wasile damu. Wasile damu. Tumepewa hiyo damu, lakini sio kwa ajili ya kuila, sio kwa ajili ya kuinywa. Anasema nami nimewaambia Israel wasile hiyo damu, kwa sababu kula damu ni kula uhai. Uhai upo kwenye hiyo damu. Uhai umewekwa kwenye damu. Kwa hiyo unapokuwa na damu, maana yake unao uhai. Unapoibeba damu, maana yake umebeba uhai. Uhai uko ndani ya damu. Kwa sababu hiyo anasema nimewapa hiyo damu. Ni Mungu anazungumza. Mungu anazungumza, anasema nimewapa hiyo damu. Sikiliza na jaribu kufikiri pamoja nami. Kwa nini kati ya vitu vingi Mungu anaona kama kuna jambo la msingi sana ambalo atawapa watu wake ni damu, hasa makuhani, hasa makuhani, kwa sababu mambo ya Walawi na maagizo mengi katika kitabu cha Walawi waliohusika nayo sana ni makuhani. Makuhani waliohusika na utumishi wa madhabahuni, masuala ya kimaombi na ibada na mambo mengine mengine na sadaka na vitu kama hivyo. Makuhani walitokana na kabila la Kilawi.
Kwa sasa kati ya mambo ambayo Mungu aliwapa watu hawa ambao maisha yao yote yatatembea kwenye mzunguko wa kiibada, wa kisala, maombi na vitu kama hivyo, wakapewa damu. Kuna vitu vingine hawakupewa, lakini damu walipewa. Kuna vitu walinyimwa, lakini damu walipewa. Na Mungu anasema nimewapa hiyo damu. Tunazungumzia juu ya mauti ya Yesu Kristo ambayo imetupatia damu, na asilimia kubwa nitaizungumzia hiyo damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Tumpigie kwanza Yesu makofi, tumpigie kwanza Yesu makofi, tumpigie tena makofi. Anasema kwa sababu uhai wa mwili u katika damu, nami nimewapa hiyo damu. Sasa kama unaandika, andika hivi, andika hivi, andika hivi. Asilimia kubwa ya utendaji wa Mungu, asilimia kubwa ya utendaji wa Mungu umehusisha damu. Sijui kama ulishawahi kugundua hilo, na labda nitakushangaza sana. Katika utendaji wa kimungu, kati ya vitu ambavyo vinapaswa kuwa karibu ni pamoja na damu. Ni pamoja na damu. Asilimia zaidi ya 90 ya mambo yanayohusiana na ibada, maombezi, ukombozi, utakaso, mambo hayo na mahusiano, upatanisho, Mungu anahusisha damu. Kwa hiyo damu, kama kuna vitu vya muhimu sana kwenye ufalme wa Mungu ni pamoja na damu. Ulikuwa uelewi hiyo? Kama kuna vitu vya msingi sana ambavyo Mungu ataviulizia kama vipo, ambavyo Mungu ataulizia kama tunavyo, ni pamoja na damu. Kwenye mambo ya kifalme, mambo ya ufalme wa Mungu, yani damu ni ya muhimu. Ongea na makuhani watakwambia kati ya vitu ambavyo hatukupaswa kuvikosa kwenye huduma yetu na maisha yetu ya kikuhani, benki za damu zilipaswa kuwa na damu. Damu haikuwa tu kwenye benki kama Muhimbili. Ukienda Muhimbili pale kuna benki ya damu, na hospitali zingine kuna benki ya damu kwa ajili ya dharura, kwa ajili ya wagonjwa, lakini ni pamoja na mahekaluni. Kama kulikuwa na kitu cha msingi kwa makuhani, nasema ni pamoja na damu. Wangeangalia hiki tunacho ndio, hiki tunacho ndio, hiki kile tunacho, na hapo ndio tunacho. Damu je, iko hapa? Na ukizuia damu, ukiwanyima makuhani damu, umekwamisha mambo mengi sana. Yaani makuhani ukiwanyima damu, umekwamisha vitu vingi. Ukiwanyima damu, ukitaka kukwamisha mambo ya ufalme wa Mungu, uhusiano wa mbingu na dunia, uhusiano wa mbingu na ardhi, uhusiano wa Mungu na watu wake, wewe wanyime damu, unasimamisha mambo, yanakwama mambo. Kuna vitu havifanyiki, kuna vitu havitendeki. Haya ndio mambo ambayo yamkini mmefichwa. Nami sasa ni mjumbe wa upande huu, nataka nikusaidie unufaike na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi damu ya Yesu. Hebu angalia kwa kifupi, angalia kwamba utendaji wote wa kikuhani, kati ya vitu vya muhimu ambavyo walipaswa kuwa navyo ni pamoja na damu. Angalia kitabu kile cha Waebrania. Msomaji, naomba tafadhali twende kitabu kile cha Waebrania, ili tuone kwamba makuhani wasingefanya chochote kama hakuna damu. 9:7 pale, Waebrania 9:7, Waebrania 9:7.
Waebrania sura 9 mstari wa 7.
Ndio.
Nayo inasema, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu.
Wala si pasipo damu. Fikiria kuhani mkuu pamoja na joho na kanzu na mavazi na manaivera na mavitu vingi, lakini anasema hawezi kuthubutu kuingia huko pasipo damu. Pasipo damu.
Kuhani ana mavazi mengi, kuhani ana vitu vingi. Kwanza anakuwa na ukiangalia yale mavazi ya kikuhani, kwanza kuna ile kaptula, anaanza kuvaa ile kaptula. Mungu anamwelekeza Musa mavazi ya kuhani, kwanza avae, kuna kaptula ilishonwa maalum, anatanguliza anavaa ile, halafu anakuja anavaa kanzu. Huyo ni kuhani mkuu, anavaa kanzu. Kanzu ni ndefu, inaishia huku chini kabisa, hiyo ni kanzu. Halafu ikija ikitoka kanzu inakuja kitu kinaitwa joho. Inakuja joho. Joho yenyewe ilikuwa inaishia hapa, ilikuwa inaishia hapa kupita magoti chini tu. Halafu ilikuwa na vinjuga njuga fulani hivi ambavyo vinalia vinjuga hivi, inaishia hapo chini. Halafu baada ya hapo kunakuwa na kamkanda, unaitwa mshipi wa joho. Baada ya hapo kuna kizibao fulani, kakoti inaitwa koti la naivera, ana kizibao kafupi tu mpaka hapa, lakini bado ana kifuko cha kifuani. Kile kifuko cha kifuani ina madudedude 12 hapa. Kila kidude kinawakilisha kabila la taifa la Israeli. Bado hapo hapo kwenye kile kidude cha kifuani kuna kifuko cha vijiwe viwili vinaitwa Thumimu na nini ile na Urimu. Urimu na Thumimu, vile vilikuwa vinasaidia kujua ishara, kujua ishara. Manabii wengi, makuhani walikuwa wakati mwingine wakimwomba Mungu wanarusha vile vimawe pale chini, vile vithumimu, wanavirusha pale, halafu wanaona, walikuwa wanajua namna ya kusoma. Wakati mwingine vinabadilika rangi, wanajua Mungu amesema. Ni kama wale waganga wakienyeji wanaotumia mabao kupiga bao, malamri yale. Unapopiga lamri ile, kuna vile vimawe vile wanavirusha waganga wa kienyeji. Sasa kwa makuhani walikuwa na mawe mawili, Urimu na Thumimu, vilikuwa vinakaa hapa, halafu anakuwa na bamba hapa, anakuwa na kibamba chake hapa, halafu anakuwa na kikofia. Huyo ni kuhani mkuu. Akitokeza hivi unajua kuhani mkuu ni zaidi ya Papa wa Roma. Lakini eti pamoja na hayo yote hawezi kuingia patakatifu pasipokuwa na damu. Yani bado haya mavazi na mbwembwe zote zinakamilishwa na damu. Asingeweza kufanya chochote bila damu. Bila damu huwezi kufanya. Mungu anasema nami nimewapa hiyo damu. Nami nasema tumepewa hiyo damu ya Yesu Kristo. Hii ndio damu yenye maajabu. Glory. Tumpige Yesu tena makofi kwa ajili ya hiyo damu. Tumepewa hiyo damu. Shikilia sana huo mstari, shikilia sana huo mstari. Anasema kwa sababu uhai wa mwili u katika damu, nami nimewapa hiyo damu. Kwa hiyo tumeona utendaji wa Agano la Kale. Makuhani Walawi wasingefanya chochote chochote bila damu. Nikasema hekaluni kama kuna vitu ambavyo ilikuwa lazima viwepo ni benki ya damu. Ina damu kiasi gani? Damu ilikuwa ni ya muhimu sana. Kwa hiyo kwenye masuala hayo unaanza kuona makuhani wakitumia damu. Anasema kuhani asingeingia patakatifu pasipo damu. Sura hiyo hiyo, hebu twende mstari wa 18, sura hiyo hiyo Waebrania 9 mstari wa 18.
Waebrania 9 mstari wa 18 nayo nasema, kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu.
18. Ndio. Lile agano la kwanza ile ambalo watu tunaliita agano la kale, agano la kale. Ukiachilia hili la kwetu linaitwa agano jipya. Maana sisi la kwetu ni agano jipya. Lile la kina Musa lilikuwa agano la kale. Anasema hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Hata lile la kwanza. Hapa sasa achilia mbali ukuhani, lakini swala la kiagano, anasema hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Maana yake hili la pili linabebwa na damu. Kama hili la pili linabebwa na damu, hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Nenda mstari wa 22. Nenda 22.
Sura ya 9:22 nayo inasema, na katika Torati karibu vitu vyote,
Ndio. Na katika Torati, hebu wote tuseme karibu vitu vyote. Sema tena, karibu vitu vyote.
karibu vitu vyote
Akili yako ikae na hilo basi unalolizungumza. Katika Torati karibu vitu Nini maana ya vitu vyote?
Vyote.
Tuna orodha kubwa sana, tuna orodha ndefu sana. Tukisema uje na vitu vyote, leta vitu vyote vya nyumbani kwako, nionyeshe vitu vyote ulivyo navyo. Unaona, vitu vyote ni orodha kubwa, ni vitu vingi sana, ni vitu vingi sana. Damu haihusiki tu na utakaso wa dhambi. Watu wengi sana wanapoitafakari damu ya Yesu wanaipeleka ama wanaihusisha na jambo moja tu la utakaso. Mtu akikosea akahisi ana hatia, basi anakwenda mbele za Bwana, anasema Baba nisamehe, nimekutenda dhambi, naomba unitakase kwa damu yako. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo imekuwa na matumizi hayo tu ya kutakasa. Lakini unisikilize vizuri, damu ya Yesu Kristo ni multi-purpose, inatumika kwa mambo mengi sana. Haiishi tu kwa ajili ya kutakasa dhambi, ina matumizi chungu mzima. Haleluya! Ndio maana anasema na katika Torati karibu vitu. Endelea rafiki.
Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu
Na sikiliza, na pasipo kumwaga damu,
hakuna ondoleo.
na pasipo kumwaga damu.
Hakuna ondoleo.
Sasa wasomaji wengi wa Biblia wanafanya makosa kwenye hilo andiko, wanasema na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Rafiki, kuna neno dhambi hapo?
Hapana.
Kuna neno dhambi hapo?
Hapana.
Hebu soma vizuri, sikiliza sentensi inakoishia. Sasa wewe usiongeze hapo.
Nitaanza. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
Karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
na pasipo kumwaga damu
na pasipo kumwagika damu vitu vitabaki kuwepo tu, haviwezi kuondoka.
hakuna ondoleo.
Yaani kuna vitu ambavyo vinaondoka kwa nguvu ya damu, kuna vitu vinang'olewa kwa nguvu ya damu, kuna vitu vinasukumwa kwa nguvu ya damu. Anasema na pasipo damu hakuna ondoleo. Yaani kuna vitu lazima viondoke, lakini havitaondoka mpaka waone sura ya damu, mpaka waone damu inasimamishwa mbele yao. Kuna vitu ili viondoke, ili viage, ili visikufuatilie, ili visikung'ang'anie, lazima tuisimamishe damu. Na jioni ya leo nataka niisimamishe damu ya Yesu kwa ajili ya ondoleo, kwa ajili ya ondoleo. Sema amina. Kwa ajili ya ondoleo. Anasema na pasipo kumwagika damu hakuna nini? Jamani, hakuna nini? Waambie watu wawili wapige kwenye bega, mwambie utaviondoa kwa nguvu ya damu. Na mwambie pasipo damu utateseka sana kuviondoa. Mwambie kwa sauti, na pasipo damu utasumbuka sana kuving'oa. Kuna vitu vingine waga having'oki rafiki, kuna vitu vingine waga haviondoki rafiki, lakini vikishaona kuna damu vinaaga vyenyewe, vinaondoka. Come on, hallelujah. Ilabobobo sharabokonda yotoroboborita. Anasema na katika Torati karibu vitu, maana yake ni vichache sana ambavyo hauhusishi damu, ni vichache. Ukiangalia hesabu ya vitu ambavyo vinahitaji damu na vitu ambavyo havihitaji damu, vichache sana ndio havihitaji damu, lakini karibu vitu vyote. Anaposema karibu vitu vyote, maana yake yamkini asilimia zaidi ya 90 na kitu huhusisha damu, vinahitaji damu, lakini asilimia 2, 3, 0 point labda hivyo ndio havihitaji damu. Na anasema na pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. Nataka nikusaidie sasa. Hata vile ambavyo vimekukamata wewe viambie tu saa hizi, mwambie baada ya dakika chache tunaagana, maana tunayo damu ya mwanakondoo. Baada ya dakika chache, hata kama vimejijenga kwa miaka, hata kama vimejijenga kwa miezi, hata kama vinafikiri vimefika, maadamu hatuvitaki basi vitaondoka jioni ya leo, kwa sababu tunayo damu. Damu imemwagika. Anasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Basi sisi tunasema tunayo damu. Sisi tunayo damu. Jamani, haleluya. Wangapi wanaiheshimu mauti ya Kristo Yesu? Wangapi wanaithamini mauti ya Kristo Yesu? Ndio, mauti yake imetupatia damu. Biblia inasema nami nimewapa hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu. Tena Biblia inasema vizuri, nimewapa hiyo damu katika madhabahu.
Nami nimewapa hiyo damu katika madhabahu, nimewapa hiyo damu katika madhabahu. Tunayo damu, tunayo damu. Sasa kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe. Ukiachilia mbali na masuala hayo ya kiibada na nini, lakini hata utakaso mwingi, na hapa bado tunaongelea habari ya Agano la Kale, utakaso mwingi sana ulihusisha damu, kutakasa nyumba. Mtu labda amehamia, amejenga nyumba yake, ile nyumba ilikuwa lazima itakaswe kwa damu. Ama hata kama kulitokea kitu fulani, labda kuna msiba ulitokea, sasa kwa sababu ile nyumba kuna maiti ilikaa pale, wakaenda kuzika ile nyumba, ilikuwa lazima itakaswe. Vyote hivyo ilikuwa lazima ihusishe damu. Kwa mfano Walawi sura ya 14, hebu twende pale Walawi sura ya 14 haraka haraka tafadhali. Kuna mahali nataka tufike ili tuingie kwenye maombi. Tunataka tuagane na vitu ambavyo lazima viondoke. Yaani kuna vitu leo nataka nihakikishe vinaondoka. Vinaondoka kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya damu ya mwana-kondoo. Lawi 14 anza 51 mpaka 53. Hebu angalia damu ilivyokuwa inatumika kutakasa mashamba, kutakasa nyumba, kutakasa yani properties, damu.
Mambo ya Walawi sura ya 14 mstari wa 51.
Ndio.
Kisha atatwaa huo mti wa mwerezi na hisopo na sufu nyekundu pamoja na huyo ndege aliye hai na kuvichovya vyote katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa na katika hayo maji ya mtoni na kuinyunyiza nyumba mara saba. Mstari wa 52, naye ataitakasa hiyo nyumba kwa damu ya ndege na kwa maji ya mtoni na kwa huyo ndege aliye hai na kwa mti wa mwerezi na kwa.
Asante sana. Angalau tumepata picha. Unaona matumizi ya kutakasa, sio tu kutakasa dhambi za watu, lakini hata nyumba zilitakaswa kwa damu. Hata nyumba, vitu vilitakaswa kwa damu. Unaweza kuelewa sasa kwa nini Biblia inasema karibu vitu vyote hutakaswa kwa damu. Tena hata hekaluni, hata vitu vya hekalu vilinyunyiziwa damu. Kwa mfano, ingekuwa leo hizi speaker zilitakiwa zinyunyizie damu, hii mixer ilitakiwa inyunyizie damu, guitar linyunyizie damu, drums zinyunyizie damu, hizi keyboard zinyunyizie damu, kila kitu, mic, viti vinyunyizie damu, madhabahu vinyunyizie damu, mpaka hata katika hekalu, vitu vya hekalu karibu vyote navyo pia hunyunyuziwa damu. Sasa nataka nikulete kwenye ufahamu sasa. Nataka nikulete kwenye ufahamu. Nimesema utendaji wa zaidi ya 90% wa kiungu huhusisha damu. Hiyo naomba akili yako inase vizuri. Mambo mengi yanahusisha damu, mambo ya kifalume. Na labda kama kuna kitu ambacho hukijui, watu wengi, hata madaktari, hata wanasayansi, basi kama kuna kitu ambacho hawakijui ni siri iliyowekwa na Mungu kwenye damu. Yaani kama kuna kitu ambacho hatujafahamu siri yake vizuri, ni siri inayokaa kwenye damu, kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye damu. Kwa mfano, ulimwengu wa roho unaelewa vizuri sana. Ulimwengu wa roho unaelewa sana na una majawabu. Unisikilize, narudia tena, ulimwengu wa roho una majawabu mazuri kwa habari ya kionekanacho kwenye damu. Kama kuna kitu kinaheshimika sana kwenye ulimwengu wa roho, nazungumzia ulimwengu wa roho, ni damu, ni damu. Iwe ni ulimwengu wa roho wa nuru ama ni ulimwengu wa roho wa giza. Narudia hiyo, ama ulimwengu wa roho wa nuru ama ulimwengu wa ulimwengu wa roho wa giza. Hebu sema aina mbili za ulimwengu. Sema ulimwengu wa roho wa nuru, halafu kuna ulimwengu wa roho lakini wa giza. Sina maana kwamba kuna aina mbili za ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni huo huo, ila sasa kuna viumbe wa giza huko na kuna viumbe wa nuru huko. Kwa mfano Mungu wetu, yeye ni Mungu wa ulimwengu, katika ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa nuru. Yesu Kristo ni mtu wa huko rohoni kwenye ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa nuru, Roho Mtakatifu. Unapozungumzia habari za malaika watakatifu, hawa ni viumbe wa rohoni, Wapo kwenye ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu ule wa nuru. Halafu kuna ulimwengu wa rohoni, huko kuna viumbe wa giza, akiwemo shetani, yakiwemo majini hayo mnayeita mapepo. Wote hao ni viumbe wa rohoni, lakini kwenye ulimwengu wao wa giza. Sasa ulimwengu huo sasa wa roho usioonekana, huo ulimwengu tungeuuliza una majibu mazuri sana, na kwamba kuna siri gani kwenye damu? Hivi kuna kitu gani kwenye damu? Shetani ana maelezo mazuri sana. Ukimuuliza shetani kwa habari ya damu, anaweza kukwambia we, kama kuna kitu ambacho kuzimu, tena tuna kitengo maalum kabisa cha damu, tuna kitengo cha damu kuzimu. Ukiuliza watakwambia tuna kitengo maalum cha damu. Kuzimu itakwambia tena tuna benki kubwa ya damu. Na shetani atakwambia kama kuna kitu hatupaswi kukikosa ni damu. Na shetani atakwambia huko kwenye ulimwengu wenu wa damu na nyama tuna mawakala wetu wengi sana ambao wanatusaidia kupata damu. Watakwambia tuna mawakala wengi Dar es Salaam, tuna mawakala wengi mabarabarani wanaosababisha maajali ili tupate damu. Kwa nini? Kwa sababu viumbe waliopo kwenye ulimwengu wa roho ni viumbe wasio na damu. Mapepo hayana damu, shetani hana damu. Kwa hiyo damu inayotegemewa ni hiyo hiyo inayotoka huku kwenye ulimwengu wa viumbe wenye damu na nyama. Ndio maana watahitaji damu ya kuku, watahitaji damu ya kondoo, watahitaji damu ya mtu. Hizo damu lazima zije huku. Ukienda kwa mganga wa kienyeji atakwambia leta kondoo, watamchinja. Shetani ana share na ile damu. Kuna makafara yanatolewa, kafara za watu zinatolewa. Unaona kuna maajali zingine nyingi zinazotokea. Benki za kuzimu zinahitaji damu. Maagano mengi yanayofanyika kuna shirikisho la damu. Unataka uwe kiongozi kwa msaada wa ulimwengu wa giza, wanakuagiza damu. Kama labda ni kiongozi wa serikali, nasema mfano, unataka kuwa kiongozi wa juu, kiongozi mkubwa, wanakuambia nafasi hiyo inahitaji shinikizo kubwa, inahitaji force kubwa ili kukuweka kwenye kiti cha utawala. Tunahitaji damu fulani hivi. Ama watakwambia aina fulani ya damu ya mtu fulani, ama watakwambia kiwango fulani cha damu lazima iwe nyingi. Sasa kama mashetani watakwambia kiwango fulani cha damu, hapo lazima damu za watu wengi zimwagike. Sasa wewe utajua utasababisha ajali ya treni, utasababisha ajali ya basi, utasababisha, kwa sababu kuna kiwango kinatakiwa kwamba ili tukufanyie jambo hilo linahitaji pressure ziada, nguvu kubwa ya kukuweka, ya kukumilikisha. Utajiri wa Tanzania, utajiri wa Dar es Salaam, tunahitaji force kubwa. Kwa hiyo lazima kuwe na kiwango cha damu, ama tunahitaji aina fulani ya damu. Tunahitaji aina fulani ya damu. Tunahitaji damu za mapacha. Lazima utafute mwanamke ambaye ujauzito wake ni wa mapacha. Ngoja niwafungue akili, niwafungue ufahamu. Kwenye hivyo vitengo huko vya uzalishaji, wakunga, miongoni mwa wakunga shetani pia anaweka wa kwake mle. Kuna watu pale wako na kazi maalum. Kuna madaktari wanakuwa na kazi maalum, kwamba tunahitaji mwanamke ambaye ana ujauzito, na shetani ana tafasiri yake. Kwa nini mwanamke mwenye mimba ya watoto wawili ndio anayehitajika? Wana tafasiri yake, anajua maana yake. Unajiuliza, kwa nini Mungu anasema hivi waje na njiwa wawili? Kwa nini isipeleke watano? Kwa nini sheria inasema wawe njiwa wawili? Ushawahi kujiuliza? Ina tafasiri zake. Kama unatafuta nne, lazima iwe 2 kwa 2 upate nne. Kwa hiyo Mungu anaposema leta njiwa wawili, ina tafasiri yake. Mungu anaposema yule